God Yanga hapa ndio wametua kutoka Zanzibar baada ya kwenda kuchukua pointi tatu ngumu kabisa. Singida Black Stars wakati mnaenda bwana walikuwa msimamo ule wanautambishia sana. Sasa hivi sasa mmefika wenye msimamo wenu. Unawaambia nini? Yanga hii wataifungaje? Nani ataifunga Yanga? Unacheka kwa dharau.
Alafu nacheka kwa dharau sana. Unajua kwa nini nacheka kwa dharau?
Baba.
Nacheka kwa dharau kwa sababu niliwahi kutoa tangazo zito kweli kweli. Kama kuna mtu hakupata screenshot ya table akiwa kileleni, basi hiyo nafasi hatoipata tena, wakadharau, wakachukulia poa. Basi napenda kutangaza rasmi kwamba ile nafasi mwenye nafasi yake tayari ameshakaa. Kabla sijaingia Zanzibar nilizungumza na Mike za Mavala TV hapa hapa, niliwaambia Singida Black Star kama ni wakati wao mwafaka wa kupiga picha wakiwa juu ya tebo, ndio huu wakati sisi tuko safarini kwenda Zanzibar. Filimbi ikianza tu hali ya hewa itabadilika. Yaani utaona tu mawimbi ya maji ya Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ndio sehemu ambayo sisi watu tunafyeka vile vichaka. Sisi tushaenda kufyeka kichaka cha Champions League kule, zile sifa sifa za watu kwenye CAF Champions League, sisi tulienda kule tukafyeka kichaka. Hiki kichaka cha ligi tutaenda kukifyeka kule. Kwa hiyo tumefika kule tukaenda kukifyeka kile kichaka cha kwamba Yanga bado hawajawahi kukaa kileleni msimu huu.
Kwa Zanzibar kama machinjio hivi.
Yaani Zanzibar ndo machinjio yetu. Na ukiona wewe umejitakia unacheza na Yanga Zanzibar, ujue wewe hapo umejitakia kifo cha lazima.
Utoki.
Yaani hapo utoki shehe, hata ufanyaje. Singida sio kwamba wana timu mbaya. Singida wana timu nzuri sana. Na katika kitu ambacho walipata bahati ambacho hata mimi iliniuma ni kupata bahati ya wale kwenda mazoezini kwa Yanga. Yaani mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo, Singida wamo.
Mpaka kocha au Sensi Uchebe.
Yaani mpaka kocha Uchebe kakaribishwa njoo hapa. Alafu zuia wanaume wasikae pale kileleni. Alafu jambo limekuwa gumu kuzuia Yanga asikae kileleni. Yanga amekaa kileleni. Bao safi kutoka kwa Pacome Zouzoua.
Una nini wale waliokuwa wanasema kwamba Singida Black Star ni tawi lenu kwa namna ambavyo wamecheza jana?
Kwanza game wameiona, tough game, mechi ya kiume. Singida walikuja na game plan moja ya hovyo sana ya Uswahilini. Unajua ukicheza na mtu anayejua we mtimbe tu. Ile inaitwa style ya mpira wa Uswahilini.
Ile inaitwa utimbi, utimbi lio.
Utimbi na utimbi lio. We mkanyage tu unavyoweza wewe. Alafu baada ya hapo utapata matokeo kirahisi. Lakini mwisho wa siku Yanga ngumu shekhe. Fullback Dennis Nkane, fullback Kibabage, na Kibabage kaumia tena. Yani aliumia Kibabage afu akaumia Chadrack Boka afu akaumia na Kibabage sababu yake. Alafu bado watu wakatia fullback nyingine ikacheza. Mimi nakupa siri. Mechi ijayo Naza. Fullback ya kushoto Azam Shekhe.
Nipangie sasa kikosi hapo.
Hapo hapo unakupangia kikosi kwa sababu Diarra Azam tutacheza na Azam.
Azam hapo. Kwenye uwanja wenu wao.
Kwenye uwanja wetu ule wetu. Wao si tumwambia tucheze pale wamekataa, wanataka tukacheze Zanzibar. Yaani wewe hujaelewa? Yaani Azam tunataka tucheze kwenye uwanja wao wa Chamazi. Wao hawataki. Wanasema a hapa tusicheze, twendeni kule. Hapa mtatuua. Tuwaambia sina kuja hapa hapo kwenye machinjio yetu ya goli nyingi hapo. Hapo ambapo hatujawahi kufungwa hapo.
Kwa hiyo kiufasaha tunataka tuweke uwanja wa Young Africans.
Ule uwanja Yanga hawajawahi kutoa sare, hawajawahi kufungwa.
Chamazi Complex.
Unajua hilo?
Rekodi ya uwanja ule.
Yaani rekodi ya uwanja ule kwa Yanga, Azam Complex pale. Yanga hajawahi kutoa sare wala hajawahi kufungwa. Sisi tukasema sasa tunataka matokeo, tumalizane kabisa na hizi mechi za ligi kuu, tuanze mechi za kimataifa. Tunataka hapo hapo Chamazi hapo. Tunakuja hapo tunataka tuchukue alama zetu.
Mechi ishakubaliwa sasa.
Mechi ishakubaliwa.
Kikosi hapo kwenda mechi ya Azam.
Golikipa pale tunamweka Abubakar Komeni. Komeni Abubakar. Kwa sababu Diarra kadaka mechi nyingi, Total aenda kadaka Champions League anakaa Abubakar Komeni. Hiyo anaongeza clean sheet yake ya pili kama alivyochukua clean sheet ya Arusha.
Ubavu wa kulia.
Ubavu wa kulia anakaa mwanangu mwenyewe Dennis Nkane wa Ndakidi. Shughuli aliyofanya jana mmeiona, mechi kubwa. Mchezaji katika wale wote ambao man of the match ukimwondoa Pacome Zouzoua ni yeye. Dennis Nkane wa Ndakidi anakula fullback ya kulia.
Fullback ya kushoto Wawili wote washavunjika.
Fullback ya kushoto. Wale wawili wote washaumia wale. Ni make kaumia Chadrack Boka, kaumia Kibabage. Nachukua Mshery naambia mwanangu zima fullback ya kushoto. Ha?
Mshery huyu.
Wewe Abu Twalib. Anakaa Abu Twalib Mshery pale. Anakula bavu la kushoto. Anakula bavu la kushoto, double center ndani. Nikuwekee watu wangu wa ndani wanaozima. Kapteni anatakiwa apumzike. Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Bacca kapumzika juzi, jana na juzi. Apumzike tena, ana mechi za kimataifa nyingi sana. Unajua katoka kutumikia timu ya taifa, alipata injury tukaenda kukamlazimisha kacheza dabi.
Akaja akacheza tena, saizi apumzike kwanza, akae fiti kwa ajili ya mechi za kimataifa. Double center na kuchukulia Nanguka Hamisi. Unamjua Hamisi Nanguka? Kwenye timu huku kwenye ligi, so atakao chukua vijana wawili wawe kwenye benchi. Sasa hii inakuwa sio wawe kwenye benchi, wawe wameanza. Unamchukua Hamisi Nanguka anacheza double center. Alafu naambia Dikijobu muongoze kijana.
Juu hapo yao.
Hapo juu yao, hapo anacheza Azizi Andambwile. Midfield Na Azam hapo yani Hiyo hapo yani Azam tunacheza Azam Complex.
Na Azam hiyo. Hapo kwao.
Sio Azam tunacheza wapi? Yani mechi na Azam tunacheza Azam Complex.
Kwenye uwanja wao, steli zao, msikiti wao.
Midfield anacheza Azizi Udadadi midfield Azizi Andambwile. Azizi Andambwile anazima pale juu, Khalid Aucho anapumzika kwanza anakunywa maji yake. Unajua kutoka Zanzibar chafanya shughuli za kiutu uzima, gonga sana. Gonga sana. Unamchukua pale Azizi Andambwile anacheza namba 6. Nane yake unamchukua mwanangu mwenyewe sasa, fundi wa mpira ambaye mpira unamtii kila nyakati, Duke Abuya. Duke Abuya ambaye bwana wewe mwanangu midfield kutoka Kenya. Wewe hizi mechi nyingi hapo hujacheza, umecheza Zanzibar umenusanusa dakika 90. Hebu kwanza ongeza hata 45. Wewe umecheza tena wewe dakika nyingi nyingi kidogo. Unaambia Duke Abuya acheza namba 8. 9 striker force la mpira.
Nani huyo?
Jean Otosi Baleke. Jini Jumanne mwenyewe. Hatari hiyo, ukileta kwenye eda anafunga, ukileta kwenye mguu anafunga, ukitaka kupindua anafanya. Yaani huyo Ai, mastweka wengi wamecheza kwenye ligi.
ukijisahau
Huyo Mayele mwenye akisikia kwenye sikio lake Jean Otosi Baleke, sikio linaziba lenyewe automatically. Anajua top scorer Kongo. Hatari.
Inside 10.
Inside 10 nyuma yao tunamchukua fundi mmoja anaitwa Shekhani Hamisi. Hiyo Yanga hiyo unaijua national team ya vijana iliyofanya mabaya hapa ile imeenda AFCON. Kachukuliwa akapelekwa tena kwenye Mauritania.
Sasa atakuwa na mechi huyo, maana yake hata
Anacheza huku na huku, huyo anarudishwa kodi wa ndege, anakuja hapa anazima, anamaliza anaenda kumaliza mechi.
Mechi hapa hapa, lakini atakopo haiwezekani.
Anazima namba 10 Shekhani Hamisi mechi na Azam.
Yanga mnakotaka jambo.
Sisi tunapotaka jambo letu namba 10 anazima Shekhani. 11. 10
Na moja. 7 kumtaja.
7 sasa kule si nimebakiza kipolo changu. Oh, hujui kama yule namba lazima awe nayo. Kwa sababu ujue Max Nzengeli mechi kama hajacheza. Japo kaupiga mwingi. Hajakaa kama hajacheza. Sasa inabidi acheze. Maana ujue Max ili acheze lazima acheze dakika 300 400. Ndio inakuwa kama dakika 90 hivi kwake. Sasa ili acheze, umeona hizi dakika 45 hizi kapasha. Warm up. Yaani za alivyoingizwa sabu huku na Singida Black Star Max pale kapasha, yani kama unamwambia oya mwandae mchezaji alafu aingie, yani ndo Max kaandaliwa pale, ndo anaenda kucheza. Yeye ndo anakopa sasa, ndo main character kule mbele. Max Mpia Nzengeli. Shehe Azam ajipange. Yani chinjio letu tunaenda kulichinja pale. Ule uwanja ndo watachagua. Tuwafunge, tuchukue na uwanja wenyewe tuubadilishe jina uitwe Yanga GSM Arena.
Kwa siku hiyo unataka uniambie mnabetia uwanja. Yaani kwamba mwekeane mbato, watu wafunga
Tunawapa na jengo.
Mnapa jengo la Jangwani.
Yaani wao watu tunabeba na uwanja tunaondoka nao.
Mkiwafunga Mnabadilisha jina.
Nani uko tayari? Ibwe, Zaka Zakazi au nani?
Waje mezani.
Waje mezani tukae tuzungumze hapa. Tuweke dau.
Nyinyi mnaweka jengo,
wao waweke uwanja. Si ule uwanja tunaugomboa ule.
Mkimnyoa tu mtu bwana uwanja.
Yaani ule tunaugomboa ule shehe.
Lakini Azam iko vizuri sasa hivi ishawaka. Mlikutana nayo kwenye ngao bado hawajachangamka.
Mechi 8 hizi za ligi hizi zilizochezwa.
Sasa hivi wanakocha wanaitwa Taus. Master kabisa.
Tausi ndege wangu, ndege wangu wa fahari, macho unaona mbali. Tausi kocha wa Azamu. Unaijua Yanga shehe, tunakuja babake.
Wanasema sasa hivi kocha wa Young Africans mechi zikiwa ngumu sasa hivi mpaka kipigo zinatoka KO.
Alafu Yanga ndani mtiti, nje mtiti.
1 2 1 2.
Yani sisi lolote linawezekana.
Yule kocha alicheza kikombe nini?
Nani?
Yule kocha wa viungo.
Yule katazalau hapo kwa mjui Gamondi, Gamondi mwa Argentina.
Alikuwa anawaambiaje mwa Argentina?
Unaona nembo hii? Unaona nembo hii? Unaona nembo hii? Hii nembo hii. Wewe hapo Inaelezeka.
Inatoka.
Umeona nembo hii? Inaelezeka ni ukileta Yule katazarau afu kama tazarau mwenyewe master.
Yule akaleta dharau.
Wewe ushasikia mtu anaitwa Master Gamondi. Hapo bado unaita shobo. Kwanza Gamondi kamtisha kwanza, akataka akata mapepe.
Kwa ile ilitua wapi?
Unajua watu wengine machawa machawa, akishaona macho ya watu wanajifanya wanaweza. Asa Gamondi akamwambia subiri.
Wewe sasa unaweza mimi nitakunanilio tu alivyomwona Ile kwenda tukampiga busu mwa mtu chali.
Ngoja tuingie ndani.
Wewe ile busu ujue. Sio kama wewe unafikiri kama busu lile mwa alivyopigwa busu mwanangu ule mjomba Singida kaenda chini. Nini wewe tulia.
Kanipiga na nyundo.
Kanipiga nyundo. Yesu katakuliwa. Nani Master Gamondi huyo kawaida yake, achana naye vitu hivyo kawaida.
Kawaida.
Kausha. Akaambia wewe tulia. Mamba kaenda ndani kurudi refa vipi anasema hivi Argentina hivi. Mpaka upigwe bunduki ndio njano. Lakini hapa
Rekodi za Young Africans katika misimu hii mitatu anapokaa kileleni, kwa maana ndio mpaka mwisho anakochukua ubingwa anakaa pale pale. Msimu huu ukiangalia kwa trend yake namna ambavyo anaenda, hajafungwa bao lolote mpaka sasa hivi, hajapoteza mchezo. Na katika michezo ya nyumbani ana muda mrefu sana hajapoteza, maana ni unbeaten tuseme katika kiwanja chake cha nyumbani. Sasa anaenda kukutana na timu ambazo anagombania nazo ubingwa. Kama atamfunga Azam ndio tuseme sasa hivi Yanga ndo anatangaza ubingwa.
Sadede. Sisi tunagombea ubingwa na nani?
Na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club pamoja na Azam.
Twende kwenye table kwanza. Una. Hivi kweli sisi tunagombea ubingwa na Kolo? Kolo. Mbona kama hata kwenye tatu bora hayumo? Kwa mimi
Ndio title contender.
Title contender kabla ya ligi. Ligi ikianza.
Ligi ikianza tumechi ya kwanza.
Title contender Yanga tu. Hamna title contender mwingine. Table Yanga mara zote tunapambana wenyewe.
Yanga unapambana mwenyewe.
Unaona hii table hii? Wa kwanza Yanga point 24.
Mechi 8 point 24.
Mtafutie mwenye mechi 8 mwingine.
Mwenye mechi 8 hapo mnyama Simba Sports.
Ana mechi 8. Tuko naye sawa. Ana pointi ngapi?
19.
19 24 toa 19 5 hizo.
5.
Tano hizo.
Zinawezekana Azam akikuzuia.
Alokuambia inawezekana nani bwana wewe?
Na mnyama mwenyewe bado hujakutana naye.
Kawatafuteni watu wa Simba wenye akili timamu, muulizeni mzee Saidi. Yanga akakutangulia mzee pointi 5 unatoboa. Hiyo oda nakupa mimi. Mtafute mwenye Simba yake ana akili timamu, mchome mapovu. Muulize.
Jana mkampiga busu.
Mwambie mapovu. Yanga ashakutangulia pointi 5. Waeleze wana Simba hizi 5 vipi? Shekhe, si tukishaka pale juu hatuna utani tena.
Wananchi chuma kikoje moto.
Hatuna utani tena. Yaani hapa teke kuja kwa sababu watu watamlaumu Singida. Wewe kwani ukucheza na Yanga? Kwani utafute watu wa kukusaidia? Kwani shughuli siimalize mwenyewe? Kwa sababu hizi alama 5 ambazo Yanga kakaa juu, timu yako ina uwezo wa kucheza naye nje ndani ukapunguza hizo alama 5. Si ndio? Nje ndani si 6. Hasa sisi hao wanaojishaua hao wanaowatuma watu, sisi tunaanza kuwakanda wao kabla hawajawatuma watu. Alafu wewe ndio utajua aliyekupa oda. Shughuli imemshinda. Sasa nisikize Sadede.
Hapo hapo nataka na kuchomekea. Young Africans imeshuka kiwango kwa namna ambavyo watu wengi wanasema, lakini pia ikiwa inafunga goli moja moja, lakini tunaona inazidi kupata pointi 3. Una nini cha kuambia watu wanaozungumza hivyo?
Young Africa imefanyaje?
Imeshuka kiwango, umesikia maneno hayo? Watu wengi wanazungumza kwamba wanahitaji kama Young Africans imeshuka kiwango.
Wallahi kama kuna binadamu wa hovyo duniani, Dede akiona hii Yanga hii anasema imeshuka kiwango. Hivi Yanga kwenye mechi 7 8 za kwanza msimu gani hajaruhusu bao? Msimu upi ambao Yanga imecheza ligi mechi 8 za kwanza Yanga anaondoka na clean sheet mechi zote haruhusu bao? Ipo hiyo mechi? Yaani upo huo msimu?
Lakini Alikuwa anampiga mtu kipigo cha mbwa mwizi.
Yanga imeshuka. Hizi akili zipo au ama zipo? Kwa sababu saa Dede, mimi hapa kama kwenye maisha yangu nimeshuhudia Yanga ya hatari ni hapa ya msimu. Sijawahi kuona Yanga ina hatari kama hii kwenye maisha yangu. Mimi nimeona Yanga Gamondi ya msimu uliopita, nimeona Yanga ya Nabi ya unbeaten 49, nimeona Yanga kibao hapa za hatari zenye mabara mpaka ile iliyocheza 98 ile.
Sasa kwa nini watu wengi wanasema hivyo unadhani? Kwa nini watu wengi wanasema hivyo?
Hawajui mahesabu ya futiboli.
Basi tuseme baadhi ya nyota wenu kuna fomu yao imeshuka.
Shehe, Shehe, Isaya Dede, chukua hii kutoka kwangu leo.
Hasa ma striker.
Na wafungua ubongo watu wote ambao wanaona hili zimwe likujualo ambalo alikuli likakwisha, ili nakufungulieni. National Ahli akiwa anacheza ligi yake ya nyumbani na akiwa anacheza CAF Champions League huwa anacheza style tofauti, ndio maana anafanikiwa sana.
Si hata mnyama.
Akiwa na mnyama hajawahi kufanikiwa.
Mnyama naye si ligi ya mabingwa anasumbua akija huku mnamsumbua.
Hajawahi kufanikiwa. Kolo hajawahi kufanikiwa, amemsumbua nani?
Kumbe hapo unamzungumzia alofanikiwa sasa.
Aliyefanikiwa National Ahli amefanikiwa na makombe mengi kwenye bara hili la Afrika, kwa sababu watu ukienda kumsoma kwenye ligi yake ya nyumbani, ukija kukutana naye klabu bingwa umepagawa.
Okay.
Yaani hiyo lazima. Yaani wewe unaenda pale sio Al Ahly ya Zamalek. Umemaliza kumsoma unarudi unakutana naye tofauti. Yanga tumeamua kubadilisha style. Kwenye ligi tutacheza utakavyokuja. Ukija unabutua tutabutua, tutakufunga mradi alama tatu. Atakaye kuja kutusoma sisi kwenye ligi
Kumbe sasa hivi mna staili mpya kumbe.
utakavyokuja.
Ndio tunavyokupokea.
Si umemwona huyu kaja na mabuti?
Kwa huyu
Kaja na mabuti, angalia alivyopokelewa na Gamondi. Mali, kama si ndio nakwambia mimi Isaya Dede.
Ndio.
Hiyo nakupa mimi, ondoka nayo leo.
Naondoka nayo baba.
Utakavyokuja ndivyo utakavyopigwa. Hata Azam ajiangalia anavyokuja yeye. Akija na lamba hivi ice cream na sisi tutamlamba. Akija na lamba ice cream sisi tutamlamba.
Kabesh kulamba.
Na sisi tutamlamba. Yaani hiyo ndo Yanga mwaka huu. Yaani utakavyokuja ndivyo.
Coast walikujaje? Nipe ya Coast kwanza.
Ile ya kosi ya Arusha walikuja butua butua uwanja kutokudunda dunda kutokutulia.
Ukasema kazi mnayo.
Kazi mnayo hiyo, sisi tunaijua.
Na sisi tunabutua.
Ikabutuliwa ikabutuliwa, kamkumbe kamkumbe chuma. Jani otosi baleke lile goli lilelewa. Imepigwa kona, beki kama atakuzuia na tumbo kama na kitovu, mara kwenye magoti atakupiga Leo mpaka leo ni kwamba ile ule Aucho aligusa hajagusa.
Sielewi kaka. Nchi nzima walielewi.
Ili yani si wewe umekuja kamkumbe kamkumbe na sisi tunakuja hivyo hivyo kamkumbe.
Na kurudisha nyuma kidogo ya mnyama ile tarehe 19 ilikuwaje?
Ya mnyama ile kaja ubaya ubwege. Yeye mwenyewe kaja ubaya ubwege. Yaani mnyama kaja na kikauli chake cha kibwege, eti ubaya ubwege kwamba kama ni vita vita, kama ni ngumi ngumi, kama ni naniu naniu. Ehe, wakamleta Kayoko, haya baridi, si ubaya ubwege, twende.
Na nyinyi mkasema baridi.
Wameondoka na machozi. Ndio maana nikawauliza Tendo afanye Elisasi, akifanya Kayoko inauma, inauma. Si ndio ubaya ubwege ndio alikuja nao ile staili. Staili ya kwanza alikuja nayo na Elisasi, si tukavumilia tukasema fresh. Kaondoka na golizi Elisasi. Si tukafumba kaja Kayoko ashinda kujikaza, wanaanza kulialia, mara sijafungwa, mara si goli nilifunga offside, refa kakataje?
Kaja Kayoko anashinda kujikaza.
Kakataje? Kwani si akote alivyokuwa anaingia alikuwa anakataliwa vipi? Au nyinyi ile dabi ya ngao ya hisani Azizi hakufunga? Hamkuona kama Azizi alifunga? Pacome hakufunga ile ngao ya hisani? Si alifunga yote, refa si aliyakataa. Kwa hiyo Kibu kufunga kile kichwa cha offside ndio liwe goli. Ile inaitwa ukija kiubaya ubwege, tunakuja kiubaya ubwege.
Kwa mkaambia
Tukamalizana nao na Kayoko moja bia fuleshi. Sasa tunaendelea Azam, mkija na lamba lamba mnalamba, na sisi tutakuja kuwalamba. Yaani hiyo muhimu sana.
unawafikishia kabisa wakina Zaka za kazi.
Shekhe, hizi kodi zetu za kimataifa hatuwezi kuzifungua saa hizi. Yaani sisi tumeleta Pacome, Azizi Chama, Shekhe Dube. Hivi Dube wewe kodi
Na huyu Pacome ndo anazidi kuwavutia zaidi Simba, maanake jana baada ya kufunga lile goli inaonekana kasi inaongezeka kwa sababu wanamtaka.
anazidi alichokifanya Pacome, alichokifanya Pacome. Yaani Pacome anaweza kufanya alichofanya Messi, ila Messi kufanya alichofanya Pacome hawezi. Unaguna kile alichokifanya Pacome jana, Messi alishakifanya.
La Pulga.
Silvester na Messi, Barcelona anampiga Arsenal 4-0. Ni camp hiyo. Messi kama anapiga kaingia ndani, kama anapiga pasi kampasia Silvester, Silvester karudisha tena, Messi kaichukua kachagua engo. Alichokifanya Messi Pacome anaweza kukifanya, ila alichokifanya Pacome Messi hawezi kukifanya. Niulize kwa nini?
Kwa nini Godi?
Pacome anatumia mguu wa kulia, kakifanya alichokifanya Messi kwa mguu wa kushoto. Messi anatumia mguu wa kushoto, afanye alichofanya Pacome kwa mguu wa kulia.
Ngoja tumtue.
Naeka bilioni sasa hivi hapa, nauza hata gorofa langu hilo hapo Johari Rotana.
Bilioni. Ngoja tumwambie Bwana Messi, umemsikia Godi?
Hilo hapo gorofa langu Johari Rotana, naeka dau na Messi.
Bilioni ngapi unaweka?
Gorofa hilo hapo Johari Rotana, naeka.
Bi ngapi umeweka?
Hilo hapo B21 hilo.
B21 Johari Rotana Messi.
Hilo Johari Rotana.
B21 hiyo Johari Rotana hiyo. Godi Yanga ameweka huyo.
La babangu hilo.
Babako si bingwa kabisa.
La baba yangu bingwa hilo hapo Johari Rotana, la baba yangu kabisa. Messi aweke dau sasa hivi, mimi naeka gorofa hilo hapa la Johari Rotana.
Bilioni 21.
Arudie alichokifanya Pacome kwa mguu wa kulia, kwa sababu Pacome anatumia mguu wa kulia, kafanya tukio kwa mguu wa kushoto. Isa Dede, unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani Messi apige chenga na mguu wa kulia, aingie ndani, apige pasi 1-2 na beki, alafu apige na mguu wa kulia.
Kwa hapo Pacome na Messi nani ni bora?
Ha! Unauliza tena Pacome, kuna mtu akufanana naye kwenye hii dunia ya sasa hii?
Yupo Azizi.
Nani? Ki amkuti Pacome we.
Kamwacha mbali.
Pacome level ya we Pacome Zuzwa. Zuzwa.
Kuna Azizi kwenye 100% kama wanapishana.
Ujue Pacome anahama na kijiji. Kila timu anaocheza anaondoka na mashabiki wake, anaenda nao. Kaja Bongo, kaja na mashabiki kutoka Ivory Coast kibao wanaomkubali. Pacome kama Dinho. Yani kidogo Ronaldinho anaweza kafanana fanana na Pacome kidogo kwa mbali, yani Dinho anaweza akawa At least kidogo, lakini ukitaka kumpata Pacome kwenye hao wachezaji, mkamchukue Gaucho mtie kwenye blender, nenda ukamchukue kuna nyota mmoja wa Nigeria anaitwa JJ Okocha.
At least. JJ Okocha.
Zaki, wewe una akili sana, unajua watu ambao wakisagwa kwenye blender wanaweza kupatikana Pacome, JJ Okocha. Alafu rudi Brazili, sawa, pale pale alikotoka Ronaldinho, saga saga ya Neymar. Nenda pale Spain kamchukue mtu mmoja anaitwa Andres Iniesta, mtie kwenye hiyo blender. Kabla hujamalizana napo, pitia Ufaransa kwenye jamii ya Waarabu ya Wafaransa, kambebe Zinedine Zidane ya Zidi Zizou, tia kwenye hiyo blender, saga saga, ndo atazaliwa kiumbe anaitwa Pacome Zouzoua.
Angel anacheka. Angel, mbona umefurahi sana wakati anazaga bwana?
Nimefurahi sana kwa kweli, maana God huwa anaongea vitu vya kupiga pini sana. Anawaua.
Ni kweli?
Kweli kabisa.
Wewe unakubaliana na Godi kwamba Pacome anamfunika Stephane Aziz Ki kwa namna ambavyo umewafuatilia mchanga wao katika uwanja?
Mimi nimewafuatilia vizuri sana. Pacome yuko vizuri sana. Lakini Aziz naye ana moto wake.
Balaa.
Balaa, si mchezo.
Nani hatari hapo?
Same same.
Au ya Mungu mengi?
Ya Mungu mengi, yote inaweza katokea.
Ujumbe wako sasa wa mwisho nini ambacho unaweza kuwaambia pale ambao wanakutizama?
Mashabiki wa Yanga sasa hivi tumebakiza mlima mmoja ambao tulikuwa tunapanda kilele cha mlima Kilimanjaro. Kituo cha mwisho ni Azam Complex. Tukimaliza pale kidogo tunaanza kutereza na kunywa maji. Hizi mechi Tunasherehekea kabisa, ikiwezekana tutatoka na paredi letu kutoka Chamazi mpaka Jangwani.
Kidogo au mnasherehekea ubingwa? Hiyo rasmi sasa matangazo.
Njia tutaijua wenyewe. Njia tutajua wenyewe mashabiki, lakini huu ndio mlima ambao tumebakiza, inabidi tuwai mapema pale tukazime ngoma zote za Chamazi, tuwashe ngoma moja Tuwashe ngoma moja.
Kumbe ndio mlima wa mwisho ulikuwa. Milima ilikuwa mingapi?
Milima ilikuwa mingi sana. Hizi mechi 8 za kwanza zilikuwa mechi tafu ambazo tulikuwa tumeingia kwenye ligi watu hatujua na tukamia au hatukamii. Wamekuja watu wanaruka miguu ya shingo, miguu ya roho. Injury zilizokuwepo klabu ya Yanga sasa hivi sio mchezo, yani watu wameturukia sana.
Walikuwa wanaita mix bad.
Yani mix bad, yani hatari. Sasa hivi tushajua kwamba wanakuja kwa kurukaruka. Tushajua tutarukaruka nao vipi. Kwa hiyo tutaenda kumaliza nao vizuri.
Mechi mbili bora za mwanzo ambazo wewe unasema hizi zilikuwa tafu mpaka kufika kwenye mechi 8, unasema bwana hizi mbili hatari.
Mechi ya kwanza jana Singida, mechi ilikuwa kidogo dume ambayo wapinzani walikuja na staili ngumu sana. Yani staili ilikuwa ngumu. Ya kwanza Singida, lakini game ya pili nadhani na JKT Tanzania. JKT walikuja kibabe kidogo, walikuja kikamanda yani.
Do.
Yani inawezekana JKT anapata redi. Alafu bado tuna zile goli tulizofunga kipindi cha kwanza ndo zikabaki kwa zile zile. Ile ilikuwa mechi ngumu, lakini zilizobakia zote zilikuwa mdebwedo.
Ubwabwa.
Yani mechi kama ya Makolo ilikuwa mdebwedo kinoma, yani unatoka nyumbani unajua unashinda, unaenda unashinda, unarudi unashinda. Ni raha kabisa. Unajua yani ukicheza na Simba sasa hivi ukitoka nyumbani unatoka unashinda, unajua kabisa mimi naenda kushinda. Na unafika unashinda.
Kwa Simba ubwabwa. Simba ubwabwa.
Simba ni ubwabwa kabisa, boko boko.
Boko boko lile sio
Ile yani lishaiva limepitiliza, yani menge menge.
Yani au maji yalikuwa mengi.
Unajua boko boko hata mzee mpira anakula pamoja na kwamba ana meno ya yani boko unatafuna, unatafuna. Kolo yani hata tusumbui kichwa shekhe. Acha nikapumzike sana dede.
Bwana, safari njema.
Hoi.
Zanzibar imekuchosha.
Ya Zanzibar ilikuwa nzito. Hoi. Sio poa. Ila tutarudi.